Sasa turejee hapa nchini ambapo Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Shirika la Taifa la Maendeleo NDC inatekeleza mradi wa magadi soda ulioko Engaruka wilayani Monduli mkoani Arusha, ambao ni moja kati ya miradi 17 ya kielelezo iliyopo katika mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo. Pale ambapo utakamilika, unatarajia kuongeza ajira, malighafi za viwandani, kukuza biashara na uchumi wa taifa, kuanza kutekelezwa pia kwa wakati. Na tutafahamu pia katika hatua ambazo mradi huo umefikiwa, ikiwa moja kati ya mambo ambayo yanahimizwa hasa kutoka na serikali ni kutaka viongozi wa taasisi zinazohusika pia na mradi huo wa magadi soda uliopo Engaruka wilayani Monduli kushirikiana kwa karibu ili kukamilisha taratibu zote hizo. Kwa sasa naungana na Dr. Seleman Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara, kufahamu zaidi kuhusiana na mradi huu na hatua pia ambazo zimefikiwa. Habari za hapo waziri, na karibu sana. Naam, Dr. Jafo, unanipata?
Nakupata lakini kwa mbali kidogo.
Naam, karibu sana, na pengine uanze kutujuza kuhusiana na mradi huu.
Actually kwanza tunaomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na naomba niwapongeze watu wa Azam TV kwa kuingia mwaka 2025 tukiwa na nguvu wote kwa pamoja. Tanzania tunaenda kutekeleza mradi mkubwa wa Engaruka ambao mradi huu ni mradi wa kihistoria. Mradi huu utatekelezwa katika wilaya ya Monduli katika vijiji takriban 4, ambapo mradi huu unaenda kwa ajili ya swala zima la uchimbaji wa madini yaitwayo magadi soda. Na madini haya tunafahamu kwamba ni muhimu sana kama ni madini ya msingi katika viwanda mbalimbali, kwa mfano viwanda vya vioo na pharmaceutical industries inapatikana huko. Sasa mradi huu ni mradi mkubwa. Tulikuwa katika zoezi kubwa la kuhakikisha kwamba tunafanya tathmini. Tulifanya tathmini zaidi ya bilioni 14.48 za kulipa fidia, lakini kati ya hizo zaidi ya bilioni 5.6 ni kwa ajili ya ulipaji wa fidia kwa wananchi takriban 559. Kwa hiyo bahati nzuri tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivi sasa ameshatoa fedha zote za ulipaji wa fidia, na hivi mimi kesho nitakuwa kule site kwa ajili kwanza kuonana na wananchi, lakini kubwa zaidi ndani ya kipindi kifupi ulipaji wa fidia utaanza. Baadaye bahati nzuri tukumbuke kwamba tarehe 27 mwezi Desemba mwaka 2024 mradi huu tulitangaza kwa lengo kwamba kupata wawekezaji. Lengo letu tupate wawekezaji wawili kwa ajili ya kuchimba madini ya magadi soda ambayo ni muhimu zaidi. Bahati nzuri na kazi hivi sasa watu wameshaanza kuleta tenda zao kwa ajili ya kuhakikisha wanaingia katika mradi huu. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba ni faraja kubwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaenda katika mradi huu wa kimkakati mkubwa sana ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kumekuwa na ahadi za kuanza kwa mradi huu hivi karibuni kwa tangu mwaka 2021. Na hatua gani mpaka sasa ambayo imefikiwa?
Kubwa zaidi ndio kama nilivyosema ni kwamba imefanyika tathmini, kwa sababu mradi wote lazima ukifanyika ufanyike tathmini kwa watu ambao watalipwa fidia katika eneo lile. Kama nilivyosema zaidi ya watu 559 watalipwa fidia, na bahati nzuri mchakato huo sasa umesaidia, sasa hivi fedha zimeshapatikana. Kwa hiyo tuseme kwamba sasa tumefika mahala pazuri, na tumesema kwamba mradi huu sasa hivi karibuni umetangazwa, ni siku chache tulizopita, karibuni wiki moja iliyopita mradi huu sasa umetangazwa, na kwamba ndani ya siku 45 watu watarudisha zile documents, baadaye utafanyika evaluation, then itaonekana nani ambaye atakuwa ni mtu mwafaka katika utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo sasa tumefika mahala pazuri, japokuwa ni mradi siku nyingi sana ilikuwa katika mazungumzo, lakini hivi sasa chini ya utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita tumefika mahala pazuri, na kikubwa zaidi ni kwamba mradi huu utafungua masuala makubwa zaidi, kwa sababu tunatarajia karibu tani bilioni moja, tani milioni moja itakuwa inazalishwa kila mwaka, ambapo tunajua kwamba na kwa mujibu wa taarifa za kitafiti mradi huu utatekelezwa zaidi ya miaka 120, malighafi iliyokuwepo pale. Na bahati nzuri mradi huu malighafi yake ni rechargeable, ambayo renewable, inakuwa inajirudisha sababu iko katika fomu ya liquid, tofauti na maeneo mengine. Kwa mfano ukiangalia kwa nchi ya mfano kama Botswana wanazalisha vile magadi soda, lakini wao ina tofauti na sisi. Sisi maana yake katika liquid form. Kwa hiyo tuna faraja kubwa sana kuhakikisha kwamba mradi huu baada ya utekelezaji wake utaleta manufaa makubwa sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwepo upande wa ajira, lakini kuongeza pato la nchi yetu.
Naam, pengine pia Mheshimiwa Waziri utujuze kuhusiana na ubora wa magadi ambayo yanapatikana katika eneo hilo.
Kwa mujibu wa taarifa za kitafiti, the best magadi soda ambayo inapatikana katika nchi yetu. Na ndio maana unaona kwamba hivi karibuni ndani ya muda mfupi, sitaki kusema kwa sababu ni mambo ya kitaratibu, lakini naomba niseme kwamba kutokana na tafiti zilizofanyika na aina ya magadi soda iliyokuwepo hivi sasa, watu wengi sana wameshajitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanataka kushiriki katika mradi huo. Kwa hiyo naomba niwahakikishie Watanzania kwamba the best soda ash itapatikana pale Engaruka, na hii ni faraja kubwa sana kukumbuka kwamba mradi huu una historia muda mrefu kama nilivyosema. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana kwetu sisi kama Watanzania, tunaenda kutengeneza katika mradi huu wa kimkakati. Maanake tutakuwa na mradi huu wa kimkakati mkubwa ndani ya nchi yetu ambao kwa hakika utaleta faraja kubwa sana katika upande wa ajira kama nilivyosema, lakini upande wa kuhakikisha kwamba viwanda vyetu vinapata malighafi. Sasa hivi kwa mfano viwanda vyetu vya vioo, tuna kiwanda cha Sapphire pale Mkuranga na kiwanda cha kioo hapa Dar es Salaam, lakini tuna kiwanda cha Keda. Lakini bahati mbaya viwanda hivi sasa hivi vina import magadi soda, tunatumia fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo kuwepo kwa mradi huu sasa utasaidia kupatikana malighafi hiyo ndani ya nchi yetu, tutapunguza matumizi ya pesa za kigeni kwa ajili ya kununua magadi soda. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na ujenzi wa mradi huu unaelezwa kuwa utatoa fursa pia hasa kwa wakazi wa eneo hilo, lakini fursa pia kwa watu mbalimbali. Ni kwa kiasi gani mmefikia pia kuwaeleza kuhusiana na hizi fursa ambazo zitapatikana?
Kwanza kubwa ukiangalia kwa mfano pale kata ya Engaruka, kwa mradi huu utabadilisha eneo lile. Jambo la kwanza, sababu mradi huu utahusisha ujenzi wa miundombinu. Kwanza kwa sababu utekelezaji wa mradi huu lazima malighafi isafirishwe katika barabara. Kwa hiyo mpango wa serikali ikiwemo miongoni mwa kutengeneza miundombinu ikiwepo barabara ile ya Engaruka ambayo italeta faraja kubwa kwa wasafiri, na sio pale tu, hata watu walio katika ziwa Natron mpaka unaenda kule Waso katika wilaya ya Ngorongoro. Kwa hiyo ni faraja kubwa katika mradi huu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba upande wa uwekezaji, mradi huu utaendana na viwanda vingine mbadala kuzunguka eneo lile. Kwa hiyo ukiachia mradi huu wa magadi soda wa kiwanda kikubwa, lakini kutakuwa na viwanda vingine ambavyo ni viwanda shirikishi vya funganishi vya mradi wa magadi soda. Kwa hiyo itakuwa ni faraja kubwa. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwa wakazi wa Engaruka. Kwanza wataweza kupata fursa ya kuhakikisha kwamba watakuwa na wageni wengi, kutakuwa na mzunguko wa kibiashara. Lakini wale wanaotaka kufanya uwekezaji katika upande wa nyumba za kulala wageni ni faraja kubwa zaidi. Lakini wale watu wafanyabiashara wadogo wadogo, mama nitilie, ni faraja kubwa kwa sababu wao watatengeneza uwigo mkubwa sana wa kibiashara kutokana na watu wengi watakuwa katika eneo lile. Kwa hiyo kubwa zaidi, mradi huu utakuwa na mafanikio makubwa sana, mafanikio makubwa sana hasa katika upande wa nchi, lakini upande wa mtu mmoja mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wale wakazi wa Engaruka waliopo pale. Lakini kubwa zaidi huu ulipaji wa fidia ambao watu wengine wanaweza kutumia fidia hii katika kuhakikisha kwamba wanaanza shughuli nyingine za ujasiriamali katika maeneo. Mwisho wa siku ni kwamba kukuza uchumi wa wananchi wa Engaruka.
Naam, umegusia hapo kuhusiana na ulipaji wa fidia na tayari fedha mmekwisha pokea. Ni utaratibu gani ambao mtatumia pia kuhusiana na ulipaji huu wa fidia?
Timu yetu ya wataalamu imeshakuwa uwandani. Kubwa zaidi kwa sababu inaonekana wakati mwingine wananchi wakilipa fidia kama hawajapewa uelewa wa kutosha, mara nyingi sana inakuwa kwamba mtu analipewa fedha lakini matumizi yake yanakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana taasisi yetu ya NDC ambayo ndio inafanya kazi hii kubwa sana chini ya Daktari Nicholas Shonde, ambapo yeye na watu wake wameweza kujikita site kuhakikisha kwamba swala zima la utoaji wa elimu katika wananchi wetu, jinsi gani ulipaji wa fidia, lakini ushiriki katika mradi. Naomba niwahakikishie katika mambo mradi ambao unaandaliwa vizuri zaidi, utekelezaji wake ni mradi wa Engaruka. Na binafsi naomba nishukuru sana timu yangu wataalamu NDC, kwa kweli wako site wanafanya kazi kubwa sana. Na katika upande huu tuna imani kubwa zaidi kwamba mradi huu utakuwa ni reference point kwa miradi mingine iliyoandaliwa vizuri katika mchakato wa ulipaji fidia, lakini utekelezaji wa mradi huu.
Na zaidi ya kwa mwaka inaelezwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 1 hutumika kuagiza magadi soda kutoka nje ya nchi kama ambavyo umebainisha pia. Na kuanza kwa mradi huu kutakuwa kwa kiasi gani pia fedha ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya uagizaji huo?
Samahani kidogo sijakupata vizuri, naomba kidogo, nimesikia kwa mbali sana.
Naam, nasema zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa mwaka hutumika kuagiza magadi soda kutoka mataifa mengine. Lakini kuanza kwa mradi huu ni kwa kiasi gani utaokoa fedha hizo pia ili kutekeleza miradi mingine?
Nimezungumza pale awali wakati mwingine hata fluctuation ya thamani yetu ya fedha ni inakuwa wakati mwingine fedha yetu inadondoka mara nyingi ni kwa ajili ya kuimport zaidi than export. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa. Kama nilivyosema ni kwamba tunatumia fedha nyingi kama ulivyosema kwamba kila mwaka kwa ajili ya kuigiza magadi soda ni fedha nyingi sana. Sasa mradi huu maana wake ni kwamba wale wane viwanda waliokuwa wanaagiza magadi soda kama malighafi kutoka nchi mbalimbali, Sasa hivi maanake tutapunguza matumizi ya fedha hizo za kigeni. Katika njia moja nyingine maana tutaongeza stability ya fedha yetu. Kama tunashukuru hivi sasa sera nzuri za Daktari Samia Suluhu Hassan, hivi sasa hivi unaona kwamba hata thamani ya shilingi imeweza kuimarika zaidi. Hapa siku za nyuma zilikuwa karibu dola moja kwa shilingi 2800, 2700, sasa hivi imefika karibu 2400. Kwa hiyo unaona mifumo mizuri ya kifedha imewekwa vizuri. Kwa hiyo kutekelezeka kwa mradi huu utachangia vile vile swala zima la stability ya pesa yetu, lakini kubwa zaidi kuona kwamba jinsi gani na sisi tuna katika urari wa kibiashara tutafanya vizuri, kwa sababu na sisi tutakuwa miongoni mwa exporters wakubwa baada ya importers wa soda ash katika nchi yetu.
Na hapo baada pia ya kuanza kwa mradi huu tutaweza kuuza kama ambavyo umeeleza. Vipi kuhusiana na soko ambalo kuna soko tayari ambalo mmekwisha anza kuangalia wapi ambapo mtauza?
Samani, sikusikia kabisa kabisa. Samani, unaweza kurudia?
Naam, nasema umeeleza kwamba baada ya kuanza kwa mradi huu ama kukamilika kwake tutaweza pia kuuza kwa sababu mahitaji ya ndani pia yatakuwa toshelevu. Ni kwa kiasi gani mpaka sasa tayari mmekushaanza kuangalia ama kutafuta soko la nje?
Kwanza kama nilivyosema ni kwamba tunatafuta wawekezaji. Wawekezaji watapokuja katika kushirikiana nasi, manake wao jambo la kwanza lengo kubwa ni kwamba kuweza kutosheleza soko la ndani. Lakini sio hivyo tu, manake tunasema ni kwamba swala la kuangalia ushiriki nani, jinsi gani masoko ya nje yatapatikana, hili sasa itakuwa ni swala zaidi la kibiashara. Na kubwa zaidi tufahamu kwamba nchi yetu bahati nzuri ina mtandao mzuri wa kibiashara. Jambo la kwanza tunashirikiana vizuri katika East Africa, maanake kutakuwa na fursa ya soko la Afrika Mashariki, tunakuwa na soko kubwa, soko la SADC, lakini tutakuwa na fursa kubwa ya soko la huru la Afrika, sababu sisi ni miongoni mwa wanachama ambao tutatrade katika nchi zaidi ya 50. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa. Hii tukizungumza Afrika, acha katika nchi mbalimbali ambazo tunaweza tukafanya biashara hiyo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba eneo hili tuna imani kubwa kwamba kupitia mradi huu wa magadi soda nchi yetu itafanya vizuri, na tuhakikisha kwamba upande wa masoko, naamini timu yetu ya wataalamu na hasa wawekezaji wakubwa watakuja, nadhani issue ya masoko itakuwa sio tatizo kubwa kubwa zaidi kwamba tuanze uwekezaji. Kwa hiyo issue ya soko, bahati nzuri mahitaji ya magadi soda duniani ni makubwa zaidi. Kwa hiyo hatuna mashaka katika upande huo.
Naam, tunashukuru sana waziri, na pengine tunapokamilisha, nini ambacho unawaeleza hasa wananchi ambao wako karibu pia zaidi na mradi huu?
Kwanza kubwa zaidi ni washukuru kwanza utayari wao wa kupokea huu mradi. Hili jambo la kwanza. Naomba niwashukuru sana wananchi wa Monduli kwa ujumla wake katika vijiji vile vinne kwa kupokea mradi huu. Na kubwa zaidi niwaambie kwamba mradi huu tunataka ushirikiano kama tulivyoanza, na naamini ushirikiano uko vizuri na utaendelea kudumu vizuri. Kubwa zaidi ni kwamba tutakuwa na wageni wengi. Swala la hospitality, ukarimu ni jambo la msingi zaidi. Imani yetu ni kwamba wawekezaji watakaokuja na wageni mbalimbali watapokelewa vizuri kama utamaduni wetu ulivyo katika utekelezaji wa mradi huu. Lakini kubwa zaidi kingine ni waombe, kwa sababu eneo hili litakuwa na wageni mbalimbali kutoka maeneo mengine katika nchi yetu na maeneo mengine. Kubwa zaidi ni kwamba ushirikiano kwetu kwa pamoja ni jambo la msingi sana kuhakikisha mradi huu unatekelezwa vizuri. Kikubwa zaidi ni washukuru wananchi wa Engaruka, nimshukuru sana DC wa Monduli, kazi kubwa ameifanya, lakini mkuu wa mkoa wa Arusha na timu yote ya Arusha, kwa kweli hakika tunajivunia kwamba utekelezaji wa mradi huu utaleta mafanikio makubwa sana chini ya serikali ya awamu ya sita, na itatengeneza legacy ya kwanza katika utekelezaji wa mradi huu ambao umezungumzwa miaka mingi toka uhuru, toka tunapata uhuru mradi huu ukiwa ukizungumzwa, lakini sasa tunaenda katika utekelezaji wa mradi huu ambao ni faraja kubwa kwetu sisi wa Tanzania.
Waziri, labda kabla ya kuhitimisha, nimpe fursa pia mwenzangu kuhusiana na uendelezo.
Yes, Mheshimiwa Waziri, nataka nikuulize na mimi kidogo, si kama unanisikia.
Nakupata vizuri sana.
Nimeona shilingi bilioni 14 hivi kama sijakosea zimetengwa kwa ajili ya fidia kwa wananchi ambao watapisha mradi huo. Labda utuambie kidogo utaratibu wa kulipa fidia utakuwaje na ni wananchi wa maeneo gani ambao itabidi waondoke katika maeneo hayo?
Kama nilivyosema ni kwamba fidia yote kwa jumla ni bilioni 14 plus, bilioni 14.48, lakini kuna fidia ile nyingine inahusu miundombinu, kuna shule, kuna vituo vya afya. Sasa lakini fidia inaogusa wananchi moja kwa moja maana yake takriban bilioni 5 plus. Sasa katika eneo hili maana yake ni nini? Serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya kuwalipa wananchi, then serikali itaenda kujenga miundombinu ikiwepo shule, vituo vya afya na maeneo mengine.
Sasa kubwa zaidi ni kwamba sasa hivi si muda mrefu mchakato wa ulipaji wa fidia utaanza kwa utaratibu ule wa kiserikali, na kama nilivyosema ni kwamba watu wetu wameshaingia uwandani kwa ajili kutoa elimu vizuri kwamba watu wanapolipwa fidia utaratibu gani vizuri uende. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba zoezi litaanza si muda mrefu, kwa sababu fedha Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatoa, na sisi serikali kupitia taasisi yetu ya NDC iko tayari sasa kuanza mchakato wa ulipaji fidia kwa wananchi hawa wa vijiji vinne wapatao 599.
Tunafahamu kwamba magadi soda inatumika kwenye vitu vingi, kutengeneza vioo, sabuni, kusafisha mafuta ya petroli na vitu vingine muhimu. Sasa ikiwa tutakuwa na kiwanda mama cha kuzalisha madini haya, mwelekeo ni upi sasa katika sasa sisi kuwa na viwanda vya kuzalisha vitu ambavyo uzalishaji wake unatokana na haya madini ama haya magadi soda?
Kama nilivyosema ni kwamba haya madini kazi yake kubwa ni malighafi muhimu katika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, na hii maana yake inatengeneza kiwanda mama, viwanda vya msingi kama nilivyosema. Sasa mwelekeo ni kwamba mara kiwanda chetu hichi au uwekezaji huu unapoenda uzalishaji wa magadi soda, mwelekeo ni kwamba kuangalia kuwa na viwanda vingi funganishi nchini mwetu. Kama unavyofahamu, kama hivi karibuni tutakuja na programu kubwa ya ujenzi wa viwanda 9048 nchini mwetu katika mikoa ndani ya programu ya miaka 5 tutaizindua hivi karibuni. Kwa hiyo miongoni mwa viwanda hivyo ni viwanda funganishi vinavyoendana na magadi soda, vikiwemo viwanda vya sabuni na viwanda vingine. Kwa hiyo imani yetu kubwa ni kwamba katika programu yetu hii sasa itasaidia sana hata wawekezaji wengine walikuwa wanakuja katika viwanda mbalimbali vya kuja kuwekeza vinavyohusiana na magadi soda, lakini mwanzo tulikuwa hatuna malighafi hiyo. Kwa hiyo walikuwa wakati mwingine wanasita kwa sababu lazima waimport magadi soda. Sasa imani yetu ni kwamba viwanda hivyo vingi vitakuja nchini mwetu. Kwa hiyo maana yake tutakuwa na wawekezaji wengi, na mwisho wa siku ni kwamba tutatanua swala zima la ajira kwa vijana wetu. Kama mnavyofahamu kwamba kila mwaka nchi yetu inazalisha vijana wengi katika ngazi mbalimbali ambao wanatafuta ajira. Kwa hiyo uwepo wa viwanda vingi vitasaidia vijana hawa kupata ajira na mwisho wa siku kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini kwa taifa kwa ujumla.
Maanake ni kwamba baada ya hapo tutajenga viwanda, tunatarajia kujenga viwanda vingine ambavyo vitatengeneza bidhaa zinazotokana na malighafi hii, sio?
Manake ni kwamba baada ya mradi huu na si baada ya mradi huu tayari mradi wa viwanda vipo, lakini manake ni kwamba mradi huu utapotekelezeka, manake utasaidia kuvutia viwanda vingi.
Ndio.
Manake ni kwamba serikali sasa katika swala zima sera yake kubwa ya uwekezaji kupitia taasisi zetu TIC, TanTrade ambayo inavutia watu wengine katika mambo ya kibiashara na maonyesho mbalimbali, watu wengi watasawishika kuja kujenga viwanda nchini mwetu. Kwa hiyo tuna imani kubwa baada ya uwekezaji huu sasa viwanda vingi funganishi vya kiwanda cha magadi soda vitajitokeza nchini mwetu, na mwisho wa siku ni kwamba kujenga uchumi wa nchi yetu na kusonga mbele.
Mheshimiwa Waziri, ukitazama Arusha na kanda ya kaskazini, moja kati ya changamoto kubwa ni maji ambayo wanayatumia. Na maji yale kwa ikisababisha ndugu zangu kule kidogo meno yanakuwa yanabadilika rangi, na kile ambacho kinaelezwa ni kwamba yanakuwa na kiwango kikubwa cha fluoride. Na nikijaribu kuangalia moja kati ya vitu ambavyo haya magadi soda yanaweza kufanya ni kusafisha maji. Kuna namna ambavyo utafiti umefanyika pengine mpaka sasa hivi kuona kwamba inaweza ikasaidia angalau kufanya maji ambayo wanatumia watu wa Arusha na katika eneo la kanda ya kaskazini yakawa salama na kutoleta madhara ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikisababisha.
Sina maana kwamba swali lako la kuhusu meno unazungumzia dadangu Balkisi hapa na watu wa Arusha, sina maana hiyo, lakini kubwa zaidi ni kwamba ukanda huu kweli una changamoto kubwa sana madini ya fluoride. Sasa nina imani kwamba watafiti wetu na wataalamu wataangalia nini cha kufanya, na hasa kama mchango wa magadi soda katika swala hilo, nadhani hilo jambo la kitafiti zaidi. Kwa hiyo tuna imani kwamba malighafi hii itapozalishwa itasaidia mambo mengi zaidi. Lakini hata hivyo bwana Goodluck, ni kwamba issue hata ya fluoride wengine inasababisha decoration ya meno, japokuwa ni changamoto nani kama ulivyosema, lakini kubwa zaidi ni kwamba nchi yetu itaenda kufanya kazi kubwa kwa kutumia tafiti maeneo mbalimbali. Kikubwa zaidi tunafarijika sana na jambo hili, na kubwa zaidi na kwa Watanzania tutapata faraja kubwa katika eneo hili.
Mheshimiwa Waziri, mwisho kabisa, tunaona jitihada nyingi zinazofanyika kujenga viwanda, kuongeza viwanda, lakini bado tuna changamoto kubwa katika nchi yetu ya kuagiza zaidi bidhaa nje kuliko ambavyo tunazalisha hapa ndani. Hii inaashiria kwamba bado hatujaweza katika vitu vingi bado hatujaweza kuzalisha na kuuza bidhaa ambazo ziko tayari, kwa maana finished goods.
Mara nyingi tunauza vitu vingi vikiwa ghafi. Wewe ni waziri katika wizara hii, bado unaendelea kuitengeneza. Pengine kwa ufupi tu, una lipi la kuambia Watanzania kuhusiana na hicho? Ni lini pengine tutafikia katika hatua ya kuzalisha zaidi hapa nchini?
Kwanza tuangalie, tulikuwa na traditional ways ya uchumi wetu, maanake sisi kwa importers zaidi, waingizaji zaidi wa bidhaa kulikoni kusafirisha. Sasa kubwa zaidi tulikuwa na changamoto wakati mwingine kwamba wakati mwingine unaona kwamba tuna viwanda nchini lakini tunaingiza bidhaa hizo hizo nchini mwetu, na mwisho wa siku ni kwamba zinaathiri hata uwepo wa viwanda vyetu. Viwanda vyetu maana yake vikiathirika na bidhaa nyingi zilizotoka nje vitashindwa kufanya kazi vizuri, watu watapoteza ajira. Sasa hivi karibuni tumekuwa na hamasa kubwa ya kuambia kwamba watu tupende vya kwetu, tutumie vya kwetu zaidi. Na hili hata hivyo kipindi hichi, kwa sababu tuna program kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapeleka viwanda mbele katika mpango wetu wa miaka 5 huu ambao nimezungumza, ambao si muda mrefu tutauzindua. Jambo kubwa ni kuwa na mifumo sahihi na mikakati sahihi katika swala zima la kupunguza uingizaji wa bidhaa, sawa, kuweka hata utaratibu mwingine wa kupunguza uingizaji wa bidhaa. Lengo kubwa ni kwamba bidhaa zetu zipate soko. Kwa hiyo naomba niwahakikishie Watanzania kwamba tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tuna export, tuna manufacture zaidi viwanda vyetu katika viwanda vyetu malighafi mbalimbali, bidhaa mbalimbali, then tuweze kuzisafirisha badala ya sisi kusafirisha malighafi kwa mfano pamba na vitu vingine. Sasa tunataka sisi tuwe wazalishaji zaidi, tusafirishe finished product katika nchi mbalimbali kwa lengo la kujenga uchumi wetu, lakini kutengeneza ajira katika maeneo yetu.
Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi nimemaliza ya kwangu, nashukuru sana. Pengine nirejeshe kijiti kwa mwenzangu Hilda Foya kwa sababu nilimuomba na mimi nikuuliza maswali mawili matatu, na kama ana lolote labda kukuaga ama vinginevyo aweze kuendelea.
Naam, tumekwisha kamilisha. Asante sana waziri, tunakutakia majukumu mema.
Na mimi niwashukuru sana kwa kazi kubwa Azam, mnafanya kazi outstanding performance. Sisi upande wa serikali tunajivunia sana kuwa na vyombo kama hivi ambao kwa kweli kazi yake kubwa ni kuelimisha, lakini kusaidia nchi yetu kusonga mbele. Niwakaribishe Arusha, niwakaribishe Engaruka kwa jengo la kuhakikisha kwamba tunaweka uchumi wa kutumia magadi soda kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Asanteni sana.
Naam, shukrani sana. Ni Dr. Seleman Jafo, waziri wa viwanda na biashara, tukizungumza naye kuhusiana na mradi wa kimkakati wa magadi soda Engaruka, wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Tunakamilisha hivyo kwa sasa.